Hapa tunaitwa Kiambu, na hii nduru itakuwa nduru ya maendeleo. Hii siasa yetu hapa chini usiwe na wasiwasi nayo. Wakati siasa inafika, tutaambiana mbivu na mbichi.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya UDA ama William Samoei Ruto kushindwa kwenye uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Ol Kalou, kuna baadhi ya wabunge wa UDA ambao kwa kweli wamekuwa kimya, hawajawahi kuzungumza. Viongozi kama kina Kimani Ichung'wah ambao walikuwa mstari wa mbele kumkampenia candidate wa UDA kule upande wa Ol Kalou, ilikuwa ni furaha, walikuwa wamejiamini ya kwamba watakishinda kile kiti cha Ol Kalou, mpaka Kimani Ichung'wah alionekana akimwapisha Mchina yule candidate wa UDA. Lakini at the end of the day, baada ya uchaguzi, watazamaji wangu, ilikuwa ni aibu kubwa, na hawa viongozi wamekuwa wakitafakari hivi ndivyo itakuwa tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kweli tutawezana na huyu former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye tulidhani ya kwamba ataisha kisiasa baada ya siku chache, ambaye walidhani ya kwamba kwa kumfanyia impeachment watakuwa wamemmaliza kisiasa. Sasa ndio huyu Rigathi Gachagua ambaye anazidi kuwa tishio, anazidi kuwa kikwazo kwa William Samoei Ruto, kwa serikali ya Kenya Kwanza tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa 2027. Kabla sijawafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na kiongozi walio wengi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye hatimaye amevunja kimya baada ya kuwa kimya kwa siku kadhaa baada ya UDA kushindwa kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya. Barabara zote sasa hivi zinaelekea kule Wamunyoro, manyumbani mwake former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kila uchao, sio magavana, sio women rep, sio MCA, sio wabunge, wote sasa hivi wanafanya safari zao kuelekea huko ili wakajiunge na DCP. Kwa kweli hata hao wengine ambao wamebaki kwenye upande wa UDA kina Kimani Ichung'wah, wanajua kwamba the only way ya kufikia mwananchi tena, the only way ya kuaminika na kupewa kura pale Mlima Kenya ni kupitia tu kwa Rigathi Gachagua. Hakuna mwingine. Tuwezi kusema kwamba sasa hivi kuna kingpin mwingine wa Mlima Kenya isipokuwa tu Rigathi Gachagua. DCP ndio kusema sasa hivi. Wasidhani ya kwamba itakuwa ni rahisi kumdhibiti Rigathi Gachagua. Watafanya vipi? Kwa sababu UDA pale ground unaona mambo yanazidi kuteleza kwa William Samoei Ruto. Hata huyu Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, ni shahidi ya kwamba mambo kwa ground ni one term. Yeye mwenyewe anakuwa heckled, anazomewa, anaimbiwa one term mbele ya William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye katika hizi siku chache ambazo zimeweza kupita hajakuwa karibu na William Samoei Ruto ni Kimani Ichung'wah, isipokuwa leo ambako tumeona amekuwa na William Samoei Ruto kule State House. Lakini unaona sasa hivi baada ya William Samoei Ruto kugundua kwamba Mlima Kenya mambo sio mazuri, ground ni kubaya, hata wakati anaenda kule katika ziara zake ziwa za kanisa, kisiasa, maendeleo, hajakuwa akipendelea kuandamana na Kimani Ichung'wah kama vile ambavyo alikuwa anafanya hapo awali. Sasa hivi anaenda kivyake, na hata yale mazoea ya William Samoei Ruto, anakutana na wananchi, anawahutubia, anasimama juu ya gari, anapiga siasa zake, anapiga maendeleo pale ground. Hatujaweza kushuhudia hilo. Kama William Samoei Ruto anaenda Mlima Kenya, unapata kwamba anaenda kanisani, alafu akitoka hapo anarudi kwenye ziara zake zingine tofauti, lakini kufikia mwananchi pale ground hajakuwa akifanya hivyo, na amekuwa akifanya hivyo kule upande wa Mount Kenya East. Pale Mount Kenya West, kwenye ngome kubwa za DCP, ngome kubwa za Rigathi Gachagua hapo, sijui atafanya vipi watazamaji wangu ili aweze kurudisha imani yake kwa wananchi, waweze kumkubali, wampigie kura tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Uwepo wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya sasa hivi ni tishio kubwa, ni kikwazo kikubwa kwa William Samoei Ruto, kwa sababu huyu ambaye alimfanyia impeachment ndiyo ambaye sasa hivi anazungumza, yeye ndio anasikizwa, na ndio unaona kila uchao kama vile ambavyo nimekuelezea, sio wabunge, sio ma MCA, sio mpaka magavana. Watazamaji wangu wote safari yao ya mwisho wamegundua kwamba ni Wamunyoro, wameanza kujiondoa kwenye upande wa UDA. Wakifika Wamunyoro wamefanya agreement 2027, wako ndani ya gari ya DCP. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kimani Ichung'wah ambaye hatimaye amevunja kimya baada ya UDA kushindwa kwenye uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Ol Kalou. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, uweze kulike na kushare na pia ucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kana tiguo? Wenda kũhũta ũthiĩ ũkaruge, ndũkahe cia irio niĩ. Kana tiguo? Yes. Ĩyo mĩtugo nĩ ĩgũthira. Na niĩ ndirahenania, niĩ ndigũthaitha mũndũ ũhoro wa wĩra, kana tiguo? Gũtingĩtuĩka atĩ wona Kĩmani wa Ichung'wa ũke kũnjĩra wĩ mũhũtu. Ũngĩmenyete wĩ mũhũtu, ũngĩthire ũcarie irio, waga irio ũcarie kĩbarũa, ũrute wĩra, wone kĩndũ gĩa kũgũra kana tiguo andũ aitũ? No ndũngĩũka ũikare haha atĩ tũtirĩaria nĩ ũndũ waku nĩ kuga wĩ mũhũtu. Tembea pole pole uende ukapike nyumbani. Kana tiguo andũ aitũ? Kana ndamũruma? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Si ni lazima niwaambie? Yes. Tondu gũtingĩtuĩka atĩ cũcũ ũrĩa mũkũrũ ũtangĩhota kwĩrĩmĩria nĩetereire mwanake wake athiĩ athũkũme amũrehere, eh? Na we wĩ kĩmwana kĩnyinyi handũ ũgathũkũme nĩ kuga atĩ mũcemanio to ndũngĩkĩka ũkĩhoya ranji. Hiyo tabia uache na usahau kabisa. Kana tiguo? Yes. Gwathũka o rĩmwe, gwathũka o rĩmwe.
Na watazamaji, wale viongozi ambao walishirikiana kumfanyia impeachment former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sasa hivi ndio hawajui wataanzia wapi, kwa sababu Rigathi Gachagua amerudi ground, amerudi akiwa na nguvu zaidi, amerudi akiwa maarufu zaidi, amerudi akiwa amejijenga zaidi kisiasa. Unaona mpaka kuna chama chake cha kisiasa ambacho sasa hivi tunaweza kusema ni among the top 3 political parties hapa nchini Kenya, ambazo ziko na wafuasi wengi, ambazo ziko na nguvu na ambazo zinatarajiwa kutengeneza serikali ya mwaka wa 2027. Wabunge na maseneta ambao walishiriki kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua, hao ndio wapo taabani, na wale wajanja ambao walijua walishiriki kwenye hiyo impeachment wameanza kwenda kuomba msamaha mapema mapema. Hakuna lingine, kwa sababu wanataka nafasi zao, wanataka kuretain nafasi zao. Kuna wengine wanataka nafasi kubwa zaidi, na sasa utazipata aje hizo nafasi ili hali ground haitaki mambo ya UDA? So itawalazimu wengi wao wabunge kutoka kule Mlima Kenya wajiunge na DCP ndiposa wananchi waweze kuwasikiza. Sasa hivi mambo ya UDA kusikizwa pale ground, hiyo ni jambo ambalo tu ni kama utakuwa unapoteza muda wako. Ilikuwa ni aibu kubwa kwa William Samoei Ruto na UDA kushindwa kule upande wa Ol Kalou, kitu ambacho walikuwa wamekipambania, wakatoa pesa, wakatoa maendeleo, lakini at the end of the day walikuja kujua kwamba pesa haziwezi zikasaidia, pesa sio kura, na watu wa Mlima Kenya hawataki mambo ya pesa, ndiposa wachague kiongozi, kwa sababu hata 2022 William Samoei Ruto hakuwanunua watu wa Mlima Kenya. William Samoei Ruto hakuwa amewafanyia lolote, walikuwa wamempenda kutokana na dhuluma na mateso ambazo alikuwa anazipitia kutoka kwa former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakamwonea huruma, wakamchagua. Lakini laiti wangelijua, watazamaji wangu, vile ambavyo walikuwa wanaonywa na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, sasa ndio wamekuja kujionea kweli. Wangemsikiza hawangekuwa wametumbukia kwenye haya mambo ambayo wanayashuhudia sasa hivi. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na siasa za Mlima Kenya? Kweli unaona ni nani ambaye atakuja kumdhibiti Rigathi Gachagua? Na unaona tunapoelekea pale mwaka wa 2027, ni wabunge wangapi ambao tunatarajia wataruka kwenye upande wa DCP ili waweze kugombania nafasi zao tena ama waweze kulinda nafasi zao? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.